Oh, Jijo, what's popping on? Bana, get you know kwamba mtayarishaji wa muziki na DJ maarufu kutokea Marekani Metro Boomin amethibitisha uwepo wa msanii Wizkid kwenye albamu ya soundtrack ya filamu ya Spider-Man Across the Spider-Verse ambayo inatarajiwa kutoka Juni 2. So Metro Boomin ambaye ndiye mtayarishaji mkuu wa albamu hiyo ameweza kutangaza kuwa wasanii kama Future, Don Toliver, James Blake, Wizkid, The Brown Boy, Navy, Lil Wayne, Coi Leray, Swae Lee, Nasi, Lil Uzi Vert na 2 Chainz pamoja na wasanii wengine kibao watakuwa sehemu ya albamu hiyo inayotarajiwa kutoka pamoja na filamu hiyo Ijumaa ya Juni 2. So hii sio mara ya kwanza kwa Starboy Wizkid kutoka kipande cha Nigeria kuweza kushiriki katika utengenezaji wa soundtrack, kwani aliwahi kufanya hivyo kwenye albamu ya Beyonce, ile movie inayofahamika kama The Lion King. So Spider-Man Across the Spider-Verse iliongozwa na Joaquim Dos Santos, Justin K. Thompson na Kemp Power, ambayo bajeti yake mpaka kukamilika inatajwa kuwa ni takriban dola milioni 100. So hivyo ndo ambavyo inaenda kwa star huyu kutoka kwenye kipande cha Afrika kule Nigeria, Wizkid Starboy. So Wizkid bado anaendelea kuipeperusha bendera ya Nigeria na Afrika kwa ujumla katika masuala ya kimataifa, hasa kwenye masuala ya movie na nini. So mambo yanaenda fresh ile kinoma noma. Let me know through a comment section, unaambie unafikiri Bongo ikija kutokea masuala kama haya kuwakilisha taifa kwenye masuala ya soundtrack ya movie ambazo pengine tumekuwa tukiziona na kuenjoy nazo kila siku, unafikiri ni msanii gani wa Bongo atakuja kuwa wa kwanza kuweza kutokea kwenye movie hizo, either soundtrack au waweze pia hata kushiriki? Let me know through a comment section. It's your boy Jumbo all the way from Northern Region. Until next time, bye bye.